Uchaguzi wa ndani ya chama umekwisha. Niwashukuruni sana watu wa Mchichira, kwa sababu Mchichira palitokea mgombea, mimi Katani nikawa mshindi wa pili, najiona nimeshinda Mchichira. Ndugu zangu wana Mchichira, mimi nafahamu maono yenu na mawazo yenu na matamanio yenu. Nafahamu tunalo deni kubwa ambalo na mzee Mtonya tulilianza la kituo cha afya. Miongoni mwa miradi tunaoipata Tandahimba ndani ya ilani, ndani ya miaka 5 serikali inakuja kutupa vituo vya afya 5. Mimi nitakuwa mwenda wazimu kama sitapata kituo cha afya Mchichira. Na ndugu yangu Kinyulinyuli, kwa wanamchichira, kwa sababu ajenda yetu ni moja. Mzee Mtonya, kuna fedha nilizitoa zile zimetumika bado, nataka nimpe kazi kijana bado. Azizi, unakwenda kuanza na mtaji wa fedha nilizotoa Katani. Matofali yapo, injinia alishatoa mchoro. Mimi nataka ukishaingia ndani ya siku 100 tuanze kuona na nyinyi mmeanza jengo pale. Fedha ya mfuko wa jimbo tunaoipata Tandahimba ni milioni 76. Katani nikisha hapa nusu ya fedha ile naileta Mchichira, muendeleze ujenzi wa kituo cha afya. Zipo fedha milioni 238. Jukumu lako la pili ni kuona watu wanaanza kupata maji hapa Mchichira. Sina mashaka na Azizi, naamini kazi hii anaiweza sana. Tunayo changamoto ya barabara yetu hii ya chini. Sasa ndugu yangu Azizi, kwa ushirikiano wangu na wako tutazungumza na ndugu zetu wa TARURA kwa haraka haraka kuona namna gani barabara inaweza ikapitika. Ndugu zangu, kwa yalofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan mkoa wa Mtwara, tumepata uhuru, hatukupata fedha za mradi wa maji. Rais Samia alitupa bilioni 84.7. Tumepata uhuru, tumelalamika juu ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Rais Samia akatupa bilioni 268. Leo kwenye ilani ya CCM, mkoa wa Mtwara ndio mkoa pekee ambao unaunganishwa kwa kiwango cha lami kilomita zaidi ya 314. Hutapata sehemu nyingine yoyote. Kwa nini mama wa watu asipewe kura za ndio? Tarehe 29 ya mwezi wa 10, tiki ziwe ngapi? Tiki ziwe ngapi? Tiki ya kwanza, tiki ya pili, tiki ya tatu. Asanteni sana na Mungu awabariki.